Simba anaondoka na ushindi wa goli 1-0 kutoka pale Misri dhidi ya Al Zulfi. Toka na mwamba GB 64 hapa. Kwema ndugu yangu.
E bwana, kwema kabisa.
Hongereni kwanza.
Tunashukuru Mungu alhamdulillah.
Walisema sana mmefunga mechi iliyopita, leo mmeibuka na ushindi.
Unajua hawa jamaa sasa hivi hawana pa kushika kwa sababu wao mpaka sasa hivi wamecheza mechi hii, mechi zingine wanacheza mechi za Ndondo Cup, KMC, mara si wapi, mara si Kinesi, si wapi. Si tuko zetu tunacheza na watu wanaojua mpira. Al Zulf unajua anatoka ligi gani? Saudia. Umeelewa? Wanatoka ligi ya Saudia, ligi daraja ya kwanza Saudia. Ni timu ambayo kubwa, ina wachezaji wengi ambao wenye uzoefu mkubwa, wenye experience kubwa. Kwa hiyo sisi tunacheza na timu zenye viwango, tunajiandaa na klabu bingwa. Umeelewa bwana? Huwezi ukaenda unipeleke aso ligi kuu, sisi tunajiandaa na klabu bingwa.
Sio ligi kuu.
Kwa sababu klabu bingwa inaanza kesho kutwa mwezi wa 9 tarehe 19 tayari. Klabu bingwa anafanya nini? Inaanza. Kwa hiyo lazima ucheze mechi ambazo zitakupa kipimo. Lakini unapoenda kucheza na vitimu vidogo vidogo hivi, utakuwa unashinda, utajiona mwenyewe uko vizuri, alafu mwisho wa siku unakuja kudondokea nini? Kudondokea poa. Sasa Simba sisi hatuko huko. Simba sisi tunaandaa timu yani kulingana na aina ya mashindano tunakwenda kucheza. Na ndio maana tumeenda kucheza na Al Dhurfi ambayo ni timu inayotoka katika ligi ya nini ya Saudi Arabia. Na ligi ya Saudi Arabia kila mtu anafahamu sasa hivi ina ukubwa gani na ina ubora gani sasa hivi katika mpira wa dunia sasa hivi.
Hivi sana leo ushindi huu tunaweza tukasema ni alert kwa michezo inayofuata kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Michezo inayofuata wajiandae, yani wajiandae, Gaborone wajiandae, hao Yanga kwenye ngao ya hisani wajiandae kwa sababu tayari washaanza kuingiwa na uoga, wanataka kuanza kumkataa Sowah, wanakuambia oh, ana kadi ya nini? Ya njano, yani ana kadi nyekundu kwenye ile fainali.
Nyekundu.
Umeelewa bwana? Lakini sisi tunavyofahamu fainali sawa bwana, mechi ya mwisho, mashindano ameshafanya nini? Ameshaisha. Alafu ngao ya hisani ni kama mechi ya kirafiki tu. Ile ni mechi ya ngao ya jamii. Si umeelewa? Mimi ninachofahamu effect inatokea kwenye FA, italeta effect kwenye ligi. Yule atakosa mechi ya ligi. Lakini sio mechi ya ngao ya hisani. Mechi ya ngao ya hisani ni mechi ya kirafiki. Waache uoga. Washaanza tetesi tetesi zao, lakini sisi tunafahamu kanuni za TFF zinasemaje. Mimi sijawahi kuona hichi kitu. Kuna wachezaji kibao walikuwa wanapata kadi nyekundu kwenye ligi, umeelewa, au wana kadi tatu za njano kwenye ligi, lakini ngao ya hisani wanacheza kama kawaida. Agrey Morris alishapata mechi na Azam. Umeelewa bwana? Azam na ilikuwa Azam na Namungo. Umeelewa? Alishawahi kupata kadi. Umeelewa bwana? Lakini akaja ngao ya hisani akacheza na Simba. Kwa hiyo wasituletee propaganda za ajabu ajabu. Sasa hivi hatuhitaji watafuta sababu za kugomea mechi. Umeelewa bwana? Lakini mechi sisi tunavyofahamu Ilabi haina kipengele. Hakuna kumwogopa mtu. Wao walete timu yao waliosajili na sisi tulete timu yetu tulioisajili. Alafu tukutane mwambani, lakini wasionzoromoke wakaanza kuongea ongea vitu visivyoeleweka.
Wasifanyaje?
Wasionzoromoke.
Msolo, oh?
Mtu anayeonzoromoka ni yule mtu ambaye amekamatwa na kitu. Umeelewa bwana, kimemfika hapa. Sasa anaonzoromoka, yani anaongea vitu ambavyo yani havina mashiko. Ndio sawa sawa na watu wa Yanga.
Okay.
Kwa hiyo washaanza propaganda zao, wanataka kumkimbia Sowah. Umeelewa bwana, lakini Sowah yupo, atakutana naye. Na kama akimkimbia Sowah basi Mukwala yupo. Kuna kina Neo Maema wapo. Bado shughuli iko pale pale, wakimbii mwaka huu.
Bado wako pale pale.
Bado shughuli iko pale pale. Kuna mwalimu.
Usalama ni mwalimu.
Umeelewa? Kuna mwalimu. Umeelewa bwana? Yupo naye vile vile. Kwa hiyo wala wasitapetape. Simba tutegemee mchezaji mmoja, lakini tunachotaka kanuni na sheria zifanye kazi. TFF wasianze kuivuruga ligi mapema. Sisi tunachofahamu ngao ya hisani ni sawasawa na mechi ya kirafiki kwa ajili ya kukusanya saa kilichokuwepo kurudisha katika jamii. Kwa hiyo ile mechi ni ngao, ndio maana ikaitwa hisani. Sasa kitu cha hisani akinaga kanuni hizo wanazozitaka wao. Yule atakosa mechi ya ligi, lakini sio hii.
Hizi taarifa zinaweza zikawa njema kwa upande wao. Hizi taarifa za kukosekana Jonathan Sowah zinaweza zikawa njema kwa upande wao.
Ndio wanavyotaka. Kwa nini unafikiri waanzisha nani hapa? Wao ndio wanaanzisha, wanamuogopa yule jamaa, na kwa sababu washamtukana sana, anataka kuwapa fundisho. Kwa hiyo ndio maana wanafanya nini? Wanamuogopa, ndio maana washaanza mapema sasa hivi.
Unadhani nani anamuogopa mwenzie? Simba wanamuamini Jonathan Sowah anaogopa Young Africans au Young Africans wanamuogopa Jonathan?
Yanga ndio wanamuogopa Jonathan Sowah. Jonathan Sowah hawezi kuogopa Yanga. Kashawafunga. Umeelewa bwana? Akawafunga akiwa na Medeama, akawafunga akiwa na Singida. Jonathan Sowah hawezi kuogopa vibeki vidogo vidogo hivi. Si umemsikia alishakwambia hapa vibeki vya Tanzania ni vibeki ambavyo havina nyama, havina nguvu.
Alizungumza hivyo.
Umeelewa? Alizungumza yule mwamba anajiamini kile chuma, yule ni Black Lion.
Black Lion. Mechi tumemshuhudia kwenye mechi mbili kaweka chuma, mechi zote mbili kaweka.
Yeah. Yaani Jonathan Sowah tangu mimi nianze kumfahamu kila mechi lazima afunge. Tangu aje Tanzania hapa nusu msimu. Mechi 13 kacheza kati ya goli 13 na Simba kacheza mechi Mbili kashatia chuma ngapi? Chuma mbili. Kwa hiyo yule yaani mimi sina shaka analijua goli.
Mnamlindaje GB 64?
Kumlinda lazima tumlinde, na hii viongozi wetu tunawaambia kabisa wanatakiwa wawe makini sana na hawa wamba. Umeelewa bwana? Lazima Jonathan alindwe. Na hata hivyo watu wa Ghana huwa mara nyingi kuchezewa ni ngumu. Si unakumbuka Bernard Morrison walimgusagusa hapa akaenda tukamruhusu akaenda kwa Ghana, alivyorudi hapa yuko vizuri. Uwezo ukamchezea mtu wa West Africa kule uchawi ndio ulikozaliwa.
Kwa hiyo yuko fiti kabisa.
Yuko vizuri, hana shida, hana shaka.
Jibisi, nataka tulizungumzie goli la Jean Charles Ahoua. Mwamba kweli kweli amerejea. Yeye kufunga kwake ni kawaida wanasema. Unamzungumzia Jonathan Sowah kwa ufupi?
Unajua unapokuwa na mchezaji ambao unapopata faulo nje ya 18 tayari una uhakika ni goli, inatia faraja. Umeelewa eh? Kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao sisi wanaweza sana kutengeneza faulo, kutengeneza penalty. Mimi nadhani Jean Charles Ahoua mwakani anaweza akawa tena kama sio top scorer basi anaweza akawa second top scorer, kwa sababu top scorer anaweza akawa Jonathan Sowah. Jonathan Didier Drogba Sowah ndio anaweza akawa top scorer. Kwa hiyo tunatarajia makubwa sana kwa msimu unaofuata kwa Jean Charles Ahoua tena.
Nikikuangalia GB 64 ni kama una imani kubwa sana na mwamba Simba mweusi.
Simba mweusi mimi sasa yeye unajua mchezaji anabebwa na namba.
Yaani
Umeelewa? Yule jamaa anabebwa na namba misimu mitatu mfululizo. Kuanzia yuko Ghana ashuki chini ya goli 15. Kaja Tanzania hapa mechi 13 goli 13. Sasa wewe unafikiri mchezaji usiwe na imani naye vipi? Ina maana analijua goli. Sio, umeelewa eh? Analijua goli na ndio maana hata jamaa umeona washaanza propaganda zao ili huyu asifanye nini? Asicheze.
Maana na ngao ya jamii imekwisha kutangazwa tarehe 16 mwezi unaofuata, mwezi wa 9, mnakutana na Young Africans. Uteja safari hii mwisho?
Uteja safari hii mwisho, aina ya timu tuliosajili. Uteja sasa hivi mwisho.
Maneno anasema mnazungumza sana.
Nakwambia uteja sasa hivi mwisho. Hata wakaloge wapi, hata wakaloge chini ya bahari. Kwa aina ya timu tuliokuwa nao watajisumbua tu. Yaani mwaka huu ni wetu.
Wana striker la boli Andy Boy.
Hamna kitu mna mweupe.
GB 64.
Nakwambia hamna kitu. Leo kuna mwanayanga mmoja ananiambia na tunafanya mpango nani Khalid Aucho arudi. Umeelewa? Lakini imeshindikana kwa sababu tayari Khalid Aucho kashaingia mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo wanafanya mpango sasa hivi Singida wape kwa mkopo. Sasa Singida anakupaje kwa mkopo na kati jina ameshalituma CAF na tayari wao wenyewe wamemsajili kwa ajili ya mashindano ya nini kimataifa, afu wamempa miaka hiyo 3. Wao kutoa miwili waligoma. Sasa Singida wametoa miaka mingapi? Miaka 3. Singida sasa hivi yuko vizuri, anaandaa timu kwa ajili ya kimataifa. Na mimi ninawaambia wasije wakakubali kumtoa kwa mkopo. Yanga wanahangaika. Yule Balla Conte hamna kitu. Mimi niliwaambia, msikilizeni Jibia anaongea nini? Neno Balla Conte, Conte yani ni kitu ambacho ni dhaifu kwa lugha ya West Africa kule. Ni kitu dhaifu. Kante ni kitu kiko hai, yani kiko active at all the time. Umeelewa? Hakunielewa? Na niliwaambia tumwatia Chaka, sio kama tulimtaka, si tulimtaka Kante. Ili kuwapoteza nyinyi msije mkajua kwamba tunamhitaji mchezaji wa aina gani, ndio tukawaambia na Conte tunafanya nini? Tunamtaka ili tuwatie Chaka mpoteze hela, msije mkafanya usajili zingine zilizokuwa bora. Ndio maana sasa hivi wanakopa tena wachezaji Singida. Wameenda kukopa fullback, hawana hela. Umeelewa? Na ndio maana usajili wao hata milioni 600 haufiki. Si umeelewa? Hata milioni 600 ufanye nini haufiki. Kwa sababu sajili zao zote ni milioni 100, milioni 150, wengine kwa mkopo. Huyu Andrew Boyle wamepewa kwa mkopo kule. Kama wakilizika naye ndio watamsajili usiku kwa muda wa mwaka mmoja si miwili. Lakini wachezaji wao wote kwa mkopo, hamna mchezaji walomsajili kwa hela sawa zaidi ya Conte. Kwa hiyo hela yote imeishia, hela ya matofali imeishia kwa Conte.
Hela
ya tofali imeishia kwa Conte. So alikuwa anachangishana hela za usajili. Zimeishia kwa mchezaji mmoja baada ya Simba kuonyesha ana uhitaji wa yule mchezaji, wakajua kweli, wakajua da, unajua kufanya scout hawawezi. Scout hao wanategemea Simba. Kwa hiyo kitu kikihitajika na Simba wanajua hichi bora. Kwa hiyo sisi tumwatia Chaka, wameingia Chaka, Ahmed Ally muuni sana. Kawatia Chaka jamaa.
Mtakutana na wapinzani wenu, lakini pia yuko aliyekuwa mchezaji wenu Shabalala. Unamwambia nini?
Shabalala ajipange. Shabalala ajipange kwa Mpanzu, kwa Kibu Denis, umeelewa bwana, kwa Neo Maema.
Itakuwa faida pia, lakini
Nakwambiaje Shabalala hiyo mechi tena aombe asicheze.
Wanasema kwamba
Nakwambia hiyo mechi hiyo aombe asicheze. Otherwise msimu mzima inawezekana jina lake likawa linaishia kwenye mechi hiyo hiyo moja. Kwa sababu dabi ni constructive, dabi ni destructive. Shabalala hii dabi inaweza ikamweka katika destructive margin. Lazima watasema wewe bwana Simba umetumwa wewe. Wewe kirusi, lazima watamwambia hivyo asicheze hiyo mechi. Mimi namshauri kabisa kama ananisikia asije akakubali kucheza hiyo mechi. Ajivunje. Simba tuna jambo letu, hiyo mechi ajivunje.
Nakwambia Hiyo mechi lawama zitakuwa nyingi kwake, ajivunje, amwache Shadrack Boka tumalizane naye.
Maana kwamba lawama zitakuwa nyingi sana.
Lakini akikubali kucheza mechi ya dabi, Shabalala inawezekana ikawa msimu mzima akauona mchungu. Mimi watu wa Yanga nawafahamu. Dabi ni destructive, itamweka katika destructive margin.
Wana msimamo sana eh.
Wana msimamo mkali sana. Lazima atamweka kwenye destructive margin, watamwambia kwamba wewe umetumwa. Umeelewa? Kwa sababu kitakachoenda kufanyika mimi ninakifahamu. Hali itakuwa mbaya sana kwao.
Sawa sawa. Bwana Jibisi, tuhamie upande wa pili. Tumeona uzinduzi wa jezi tarehe 27 mwezi wa 9. Jayrutty anazindua jezi Superdome Masaki.
Unajua sisi kila mwaka tunaenda kitofauti tofauti. Tulianza tumepeleka Mlimani jezi. Tukatoka tukaenda wapi?
Mbugani pale kwa Mikumi.
Mikumi.
Yeah.
Waige, sawa? Maana wanapenda sana kuigaiga. Sasa hivi sasa tumebadilika kivingine. Yaani kutokana na aina ya jezi zetu na ubora wake. Umeelewa? Sasa hivi watu wamehamia Superdome Masaki. Alafu kiingilio unajua shilingi ngapi? Kiingilio $100.
Lakini
$100.
$100 hapo.
Simba anatisha bwana. $100. Kama una $100 usije ukasogea, tuachie si wenye hela.
Na wanasimba mko tayari kwa hilo?
Umeelewa? Tuko tayari. Umeelewa? Tuko tayari. Unajua Simba ni timu ya mabwanyenye tangu inaanzishwa. Since established. Simba ni timu ya mabwanyenye, ni timu ya watu wenye pesa. Na ndio maana hata sisi maskini tulivyojiunga na sisi tumechukua utajiri.
Yaani mmekuwa matajiri.
Sasa wewe hivi mimi nishindwe kutoa $100?
Kuna wengine hawakuelewa unaposema $100.
$100 ni 250,000.
Hiyo 250 unatoa.
Umeelewa? Sasa kwa mara ya kwanza wewe ushawahi kuona wapi wewe uzinduzi wa jezi? Yaani tunaenda kuzindua jezi, kiingilio $100. Wewe ushawahi kuona wapi?
Sijawahi. Na hiyo
Na ukiingia $100 hiyo ukilipa unapewa jezi hizo, jezi tatu. Kwa hiyo jezi tatu maana yake kwa 45,000 45, maana yake tayari usha 135,000 utakuwa tayari ushaiokoa. Umeelewa? Kwa ukichukua 250,000, ukitoa 135,000 unabakia na 100,000 na ngapi? Na 15. 115,000 kuna usafiri wa bure. Let's say labda 15,000 usafiri, inabakia laki. Laki kuna buffet. Si umeelewa? Kuna nini? Kuna buffet.
Chakula sana.
Yaani unakula chakula unachokitaka wewe. Utakunywa kinywaji unachokitaka wewe kunywa. Kama ni pombe, kama ni mawiski hatari, mapombe makali, majuisi ya hatari. Kuna juisi zitakuwepo siku zinauzwa 15,000. Kuna pombe zinaitwa drought zitakuwepo pale inauzwa chupa moja 65,000. Wewe ukitaka unakunywa. Sasa hiyo 250,000 hela.
Wana Simba hamjali gharama.
Hatujali gharama, tunachoangalia ubora wa kitu. Umeelewa? Huyu mwamba Jayrutty kaja kivingine sana na Simba yake. Umeelewa? Yaani anaitaka Simba iwe, yani iwe ni dude fulani kubwa, iwe yani iendane na hadhi. Sio timu namba 5 alafu mambo yako yanakuwa kama timu namba 20. Si umeelewa? Si umeelewa? Timu namba 5 barani Afrika inatakiwa mambo yake yawe ya kiukubwa kama ilivyo. Kwa ndio maana unaona mambo hii, kama wewe haupo kwenye kumi bora ya CAF, huwezi ukaweka $100 kiingilio katika kuzindua jezi hapo watu wakaja. Wanakuja marais wa aina mbalimbali. Hapo unajua mgeni rasmi ni nani? Mgeni rasmi ni mchezaji ambaye ameyafanya makubwa katika mpira wa Afrika. Ni mchezaji mkubwa amefanya makubwa kwenye mpira wa Afrika. Sasa wewe jiulize, nani aliyofanya makubwa kwenye mpira wa Afrika? Ndio anakuja siku ya uzinduzi wa jezi, ndio atakuwa mgeni rasmi. Sasa kumuona tu ule mchezaji aweke dola 30. Yaani kumuona upige naye picha ufanye nini? Si umeelewa? Kwa hiyo 200,000, yani $100 ni hela ndogo sana. Kwa vitu vyote utakavyoenda kuvikuta. Kwanza utapata jezi tatu. Utakuja kupiga picha na kuonana na mchezaji aliyofanya mambo makubwa katika mpira wa Afrika. Ndio mgeni rasmi, utapiga naye picha. Utakuja utapewa jezi ngapi? Tatu. Utakuja utakula chakula ambacho hujawahi kula, chakula unachokitaka. Utakuja utakunywa vinywaji ambavyo unavyovihitaji. Hata ukitaka kubeba beba.
Na enjoy tu wana Simba.
Umeeleweka eh? Alafu utakuja vivyo utaonana na rais wa heshima na utaonana na boss Jayrutty na utaonana na boss wa Diadora, atakuwepo siku hiyo. Boss wa Diadora, yani mwenyewe Diadora yake Muitaliano, naye ndani ya nyumba utapiga naye picha. Sasa hiyo hela kweli.
Nimemsikia Ahmed Ally anazungumza na kusema kwamba ile jezi ukiiona kwa uzuri wake na watu watazimia.
Ile jezi ni hatari. Sasa kama zile za kufanyia mazoezi za pre-season.
Bwana, watu wamezingatia
Mijitu ya Yanga inakwambia Simba mwaka huu wanafanya kusifia Simba mwaka huu kweli wametengeneza jezi, wameamua. Zile jezi yani zile pre-season zimemkimbiza Sheria Ngoi.
Young Africans wamesikia zile jezi
Wamezisifia na nao shahidi wamezisifia zile jezi.
Kwenye vipaza vya sauti kabisa.
Nakwambia wamezisifia na klipu zipo. Si umeelewa? Jezi bora. Sasa wao wanakataa kusifia jezi. Kuna mtu kamsifia Kagoma. Na jezi yake kaandika Kagoma.
Wazalendo.
Yaani unajua Simba ilivyo ni sawa sawa na Uislamu. Uislamu itafikia mahala au Ukristo itafikia mahala wenyewe waliodhalimu wasiozitaka hizi dini watakuwa wenyewe watazihitaji. Ndio sawa sawa na Simba. Yaani Simba utaiongelea mabaya, itafikia kipindi wewe mwenyewe utasema Simba bora, jezi ya Simba bora, mikataba ya Simba bora. Tayari sasa hivi tulikuwa tunawaambia Kagoma sio mchezaji wa mchezo mchezo. Kuna mtu kaonyesha hisia zake, kaandika jezi ya Kagoma kavaa nyuma.
Hivi kuna watu kweli watazimia kwa jezi tu, kuiona jezi mtu atazimia.
Usizimie kwa nini? Wewe ile jezi sio ya mchezo, ile jezi itawasababisha watu msimu mzima. Mimi nakwambia kwenye ngao ya hisani, wachezaji wa Yanga watakuwa wanawashika wachezaji wa Simba wanachezea jezi namna hii.
Yaani kwenye ngao ya jamii
watachukua wanachezea jezi za Simba.
Yaani anasema mchezaji ana
Nakwambia watakuwa wanakabana, wanagusa anagusa jezi. Ile jezi sio ya mchezo, ni mafuta. Jezi ni mafuta. Sasa kama jezi ya pre-season ndio ile, yani pale tukimaliza pre-season zinakuwa pembeni. Hapo ndo zinakuja jezi zenyewe sasa. Sasa unafikiri jezi ikoje?
Ni hatari sana.
Eh?
Ni hatari sana.
Yaani ni sawa na mwali siku unaopeleka mahali. Hivi atakuwa uzuri wake na urembo aliowekwa utafanana na siku ya harusi? Sasa kama mwali siku ya harusi ndio ile, yani jezi zile ni sawa sawa na siku ya mwali unaopeleka mahali. Sasa siku ya harusi ndio uzinduzi wenyewe wa jezi. Hivi inakuwa hiyo jezi ipoje?
Watu wana hamu sana jezi.
Unamkuta watu wamemtia makeup nini, kope kawekwa hivi, utafikiri gari ya kubinua, mtoto kachononoka. Wewe bwana hatari, hiyo jezi ni hatari. Mimi nimeiona. Jezi ni hatari mno.
Jezi tena balaa.
Nakwambia zile jezi mimi nikishazinunua tu, nishaandaa hela yangu. Nikishazinunua tu. Basi mwaka mzima sivai nguo nyingine yoyote. Yaani nakuwa nazo mbili mbili, nikitoa hii na hii. Nikitoa hii na hii. Tafuta jinsi zangu nyeusi moja, blue moja, nyingine.
Kawaida.
Yaani msimu mzima, yaani uivui. Hapo ikifuliwa sasa. Yaani mke wangu nitakuwa nampa masharti ya kufua ile jezi, akiichuna akili hata yaani naweza akamtia hata vibao siku hiyo.
Anakusikia bwana, anakusikia yule.
Lazima aifue kwa adabu.
Anakusikia yule pale kwenye 24.
Diadora sio mchezo.
Mama umesikia?
Umeelewa? Siku ukiichuna ile jezi akili itakukaa sawa. Uifue kwa adabu. Na ukifua sio kama ukifua hapo uianike hapo uondoke. Unaifua unaanika unakaa pale pale unailinda. Wataiba.
Wataiba.
Mijitu Yanga itakuwa inavizia jezi zetu ibe.
Jezi
Mimi nakwambia. Ala.
Kwa hiyo unaifua, unaanika, unailinda.
Nakwambia ile na aidha nianike ndani kama mke wangu yuko busy au kama yuko nyumbani, basi akae pale aweke kigoda chake anaziangalia. Kwanza mimi sikae kwenye nyumba ambazo haina fence. Nyumba yangu naokaa mimi ina fence, kwa hiyo jezi zinakuwa kwenye usalama zaidi. Lakini mimi ninawashauri watu wa Simba wasije wakakubali kufua ile jezi alafu ukaiacha eti huwa watu wanapita, watu wa Yanga na wajua watakuwa wanaziiba zile jezi.
Kwa ubora wake.
Ubora wa jezi. Jayrutty msimu huu katuheshimisha, lazima na sisi tumuheshimishe, tukanunue jezi. Umeelewa bwana? Simba Day hakuna mtu kuvaa jezi ya ajabu ajabu, kopa, iba, nyang'anya. Vunja kibubu, nenda kanunue jezi. Siku ya Simba Day tunatakiwa watu tupendeze, tuvae jezi za nini? Za Diadora. Umeelewa bwana? Kwanza utakuwa umeweka, unajua, kwanza utakuwa umeweka historia kubwa. Yaani umevaa kitu ambacho, umeelewa bwana? Kwa mara ya kwanza Tanzania ndo kinakuja kuvaliwa. Timu gani ishawahi kuvaa jezi katika hizi brand tano? Diadora, Nike, Puma, Adidas, Umbro. Nani? Ndio kwanza Simba. Alafu leo mwana Simba tukubali ukose hii jezi. Weka historia wewe.
Kwa hiyo Simba Day watu wapige uzi mpya.
Nakwambia Simba Day watu uzi mpya, hakuna kuvaa jezi ambazo zimepita na msimu eti misimu miwili nyuma au msimu la vaa jezi mpya, twende tukafanye nini? Tukaishangilie Simba yetu, twende kwenye sikukuu yetu.
Sawa sawa. Bana.